Mataika Yesu Kristo amataika ke niko musango aboni baone namataika Yesu Kristo. Yesu Kristo amataika ke eko musango aboni baone namataika Yesu Kristo.
Tamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu cha kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Achenda nabekhonyi nababi wetutuye achende nawe. Mwami achenda nabaruma nabechibe rwayali musialo aliza. Bwana Yesu kaniokoa, nikapata wokovu wake. Kamsalitia kahukumiwa juu ya dhambi zetu. Mungu kamtuma mwana wake kutuko, akaubeba msalaba wake mpaka Kalvari aliposulubiwa akafa na kuzikwa juu ya dhambi zetu. Yesu aliteswa, aliteswa akasulubiwa msalabani, msalaba alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha?
Ondeko, nikiwa mchungaji wa hili kanisa la Mumbita Church of God. Na tulikuwa na ibada yetu ya wamama tarehe 7. Wamama wote wa area walikusanyika katika hili kanisa. Tukawa na ibada ya kufana, tukawa na vipawa hapo na furaha nyingi zaidi. Tukafika mwisho, tukatawanyika, tukaelekea kila mmoja nyumbani kwake. Si ndio nimeanza hapo? Ndiposa kesho yake nikaitwa, kuna watu wameingia katika kanisa, wamewacha kinyezi, wamechukua rangi za kanisa, wameenda. Nilipokuja nami nikafahamisha General Assembly na area na district. Ndiposa wakapeana siku ya leo kuja kuona kilichofanyika na kuleta maombi. Tuombee hao ambao wanafanya vitendo vya aina hiyo warekebishe. Sisi hatujawalaani. Tunataka wabadilike, waingie makanisani, watubu, wawe na mwelekeo mzuri wa kuwasaidia nyakati zijazo. Vijana ambao wanaendelea na visa kama hivyo tunawahitaji kanisani. Tuko na vitabu vya kuwapatia mwelekeo, mafunzo, ndiposa waweze kubadilika na kujua vile vitendo vibaya waachane navyo, wawe na mwelekeo mzuri wa kujua Mungu muumba wao. Asanteni.
Tarehe gani?
Vitendo kama hivyo si vitendo vizuri, kwa sababu sisi watoto tunahitajika kutafuta baraka, na tukiendelea na tabia kama hizo tunatafuta laana ambayo itatupatia mwelekeo tuweze kukutana na kifo mbaya. Ipo tuko na kifungu katika Mithali 20 mstari tena ni wa 20. Mtoto ambaye si mtiifu, mtoto ambaye hawezi kusikia wazazi, Na watu ambao ni wakubwa kwake, ametupwa katika giza. Sasa hatutaki tutupwe kwa giza, tunataka tuwe watu wazuri, tuwe na mwelekeo mzuri, tuwe watiifu, ndiposa tuweze kumkutana na Muumba wetu Mungu.